Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko Busende, Busia County, na kuna games ambazo zimekuwa zikiendelea hapa, tournament fulani ambayo imekuwa organized with an aspirant wa MCA maeneo yenyewe haya. So kuna mchezo ambao unaitwa Ajua ambao hawa wazee wamekuwa wakishiriki na kumekuwa na teams mbili, moja Nang'oma na ingine imekuwa ya Lwanya. Huyu amekuwa mshindi na this group ya huyu ndio wenye wameshindwa. So first of all, introduce kwa majina and then we see what next.
Kwa majina ni Pascal Wabwire Sirievo. Yes.
Kutoka?
Mimi natoka Nang'oma location.
Kwa majina ni Wycliffe Otoro, mimi natoka Lwanya location.
So first of all, acha nianze na Wycliffe. Mbona wameshindwa?
Sababu ambayo tulishindwa, hatukuwa na wachezaji ambao walikuwa wanatosha na hatukufanya mazoezi vizuri. Yeah.
So kitu gani ambacho kilifanya nyinyi mkakosa kufanya mazoezi ambayo inastahili?
Wale wachezaji wengine ambao mashuhuri au pia hawakuhudhuria mchezo huu kwa sababu walikuwa mbali na huu mchezo. Na sasa mazoezi pia ilikuwa mdogo mdogo, lakini tulikubali tulishindwa.
Personally, mshawahi shiriki kwa tournament nyingine kando na hii ya leo?
Mara nyingi sana tunashiriki na tournament zingine tofauti, pia tunaenda tunashinda, saa zingine pia tunashindwa, lakini leo tumekuwa wadhaifu sana.
Okay. So maybe kitu gani ambacho wewe unaweza ambia your fellow teammates?
Jambo ambalo mimi naweza ambia timu yangu vile imeshindwa, tujikakamue tena siku nyingine tujaribu kushinda timu zingine pia.
Shukrani sana. Labda mzee, first of all, ni kitu kipi ambacho kimefanya nyinyi mkashinda kama group ukiangalia?
Sisi kitu imefanya tushinde ni ile morali tulikuwa nayo, alafu ile umaarufu tunajua ya hiyo kitu kuzungusha, tunaijua sana.
Labda wewe personally, hii Ajua umeicheza kwa muda upi?
Mimi nimecheza Ajua tangu 1997 nikiwa Mombasa, nimecheza na vilabu tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa kuna ujuzi
Kwenye huu mchezo wa Ajua ushawahi shinda prizes zozote?
Tumewahi shinda mara nyingi, hata Busia huwa tunaenda tunacheza huko tunawashinda, pia wanakuja huku tunawashinda. Sasa hivyo tulikuwa tunashinda prizes.
Ni umbali upi ambao wewe ushawahi fika katika huu mchezo wa Ajua?
Tulikuwa na tournament Mombasa, tulikuwa tunacheza, tulikuwa na timu kama nane. Sasa tulikuwa tunashiriki huko sana.
Wycliffe hapa wameshindwa leo, si ndio?
Yeah.
Na nyinyi mmeibuka washindi.
Ndio.
Kitu gani ambacho una feel kwamba kimefanya nyinyi mkashinda kina Wycliffe?
Nakwambia ni morali. Yeah, morali ndio ilifanya tukashinda. Alafu ile bidii yetu ndio. Yeah.
Mwisho kabisa, huu ni msimu wa Krismasi ama ni Disemba. Your advice to Gen Zs ama watoto wetu ambao nyumbani sasa hivi inaweza kuwa gani?
Watoto wajifunze mchezo na Gen Z wakamate vitambulisho, hawana vitambulisho wengi. Wajifunze mchezo, talent inatokanga unaanzia chini, sio kwa kuanza talent kama uko mtu mkubwa. Yes.
Hawashiki vitambulisho.
Haya, na washike vitambulisho. Yes.
Shukrani sana mzee. Labda mwisho kabisa, your advice kwa watoto wetu inaweza kuwa gani?
Mimi nikitaka ku advise ma Gen Z sana sana wajifunze michezo, kwa sababu hii michezo inahusia vitu mingi, kutaenda kwa bangi, kutakuwa wakora, na wajaribu pia wapate vitambulisho na wajaribu pia kushirikiana na watu wakubwa kama wengine kama sisi, ndio watapata mashauri mazuri sana. Yeah.
Shukrani sana kwa wakati wenu. Masiga TV, till next time, peace out.